Mungu, kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kinaanza kuonyesha ongezeko la watu, lakini pia ongezeko la maovu. Maovu yaliongezeka kiasi ambacho Mungu aliweka limit, aliweka ukomo kwa huduma ya Roho Mtakatifu. Huduma ya Roho Mtakatifu kuwavuta watu katika wokovu. Mungu aliweka ukomo kwa hiyo huduma. Narudia vizuri. Utashangaa kwa sababu wewe unadhani Roho Mtakatifu alianza kufanya kazi kwenye Agano Jipya, kitu ambacho sio kweli. Mwanzo 1:2 tu inaanza kuonyesha Roho Mtakatifu akiwa juu ya uso wa vilindi vya maji akihakikisha uumbaji unafanyika. Na hapa katika sura ya 6 ukiisoma vizuri mstari wa 3 utaona Mungu baada ya maovu kuongezeka akazungumza maneno haya, anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nataka nielezee hili andiko vizuri kwa sababu wengi huwa tunakosea, tunapotezwa mara nyingine. Neno nyama pale maana yake ni wakufa. Biblia tafsiri ya neno inazungumza hivyo, yaani kwamba anaweza akafa, hawezi akadumu milele. Kwa Mungu aishie milele, anazungumza na Nuhu anasema kwamba sitakubali roho yangu ifanye kuendelea kushindana na mwanadamu milele, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kufa. Kushindana ambako kunatumika pale neno content nadhani. Ukija kwenye sura ya 16 bila shaka ya kitabu cha Yohana, inawezekana 16 mstari sijui wa 8, anazungumza juu ya huduma ya Roho Mtakatifu kwamba Roho huhukumu watu kwa habari ya dhambi. Na neno kuhukumu analitumia pale, anatumia neno kuconvict. Tuliangalia vizuri hiyo kambini kwamba Roho huwa anasumbua nia za watu watenda dhambi huku ndani na kuwaambia kwamba mpo mahali pabaya, geukieni wokovu. Ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anakifanya kwenye kizazi cha kina Nuhu chenye maasi mengi. Kwa Mungu anasema hii huduma ya Roho Mtakatifu kushindana na roho za watu ili kuwavuta katika wokovu, sitaiacha iwe ya milele. Nitaiwekea ukomo ambao ni miaka 120 na si zaidi ya hapo. Miaka 120. Kwa miaka 120 haikuwa lifespan ya watu. Ilikuwa ni grace period ambayo Mungu aliwapa watu na akamwacha Roho wake afanye kazi ya kuwageuza watu kuelekea kwenye wokovu wake kwa hicho kipindi cha miaka 120. Sura ya 6 mstari wa 6 anasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Ukisoma tafsiri nyingine nadhani za Kiingereza anatumia neno regret, kwamba Mungu ni kama alijuta kumfanya mwanadamu. Na kuna sehemu nyingine anasema kwamba Mungu si mwanadamu hata ajute. Mbona Biblia inatuchanganya? Kujuta kunazungumzia juu ya uhalisia kwamba Mungu aliumia, Mungu alisikitika. Na hii ina mbali na kwamba kuna aina fulani ya uandishi ambayo inamuelezea Mungu katika sifa za kibinadamu kwamba mkono wa Bwana si mfupi. Ni kweli Mungu anao mkono kama mwanadamu? Sikio la Bwana si zito. Ni kweli Mungu anao sikio kama mwanadamu? No. Lakini kuna namna ya uandishi ambayo inazichukua sifa za mwanadamu na kumpa Mungu ili ule ujumbe unaoandikwa pale uweze kueleweka vizuri. Kwa kuna hiyo ya kwanza, lakini ya pili ni kwamba hii inadhihirisha ukweli kwamba Mungu hayuko mbali na uumbaji wake. Yeye wao tunasema kwamba ni personal being, kwamba ni Mungu ambaye anaweza, anayo intelligence, wao tunazungumza hivyo, ana emotions, lakini pia ana will. Kama ambavyo mwanadamu ana hivyo vitu vitatu, ufahamu, maamuzi na hisia, ndio Mungu pia anavyo hivyo vyote vitatu. Kwa kuna nyakati mwanadamu akifanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi yake, yeye anajisikia vibaya, kama ambavyo maandiko yanasema katika Waefeso sura ya 4 kwamba msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Kuna nyakati anaweza akasikia maumivu kwa sababu mmeshindwa kufuata njia zake. Anasema wala msimzimishe huyo Roho wa Mungu. Kwa kumbe tunaweza tukamzimisha Roho wa Mungu. Akawa na mapenzi yake, sisi tukapiga pembeni mapenzi yake, tukafanya mapenzi yetu. Tumemzimisha. Kwa anapozungumza kwamba Mungu aligairi, maana yake Mungu alihuzunika moyo kwa kumuumba mwanadamu ambaye sasa hawezi tena kumuitikia. Hawezi tena kumuitikia. Sasa ni nini hasa ambacho kilipelekea ongezeko la maasi juu ya uso wa nchi? Chanzo cha maovu kilikuwa ni nini? Chanzo cha maovu kilikuwa ni nini? Viko vitu vingi vitatajwa na wewe unaweza ukavitaja, lakini mimi nataka nizungumzie kimoja tu. Chanzo cha maovu kilikuwa ni nini? Chanzo cha maovu kinatajwa katika sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Na nitakaa hapa kidogo nikufundisha afu nichomoke. Anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Alafu ikazaliwa jamii ya watu wanaitwa Wanefili kwa sababu ya hilo unganiko.
Kwa chanzo cha ongezeko la maovu au ongezeko la maasi ni careless association, mahusiano yasiyo na umakini ndani yake ndiyo yaliyopelekea maovu au maasi yaongezeke kipindi cha Nuhu. Wako wanatheolojia na wataalamu mbalimbali na wasomi wanazo namna mbalimbali za kutafsiri neno wana wa Mungu, kwa sababu wanasema wana wa Mungu waliwaona wana wa wanadamu wakawapenda wakawaoa. Kwa wako wataalamu wa theology, wako wasomi mbalimbali wanasema kwamba wana wa Mungu, wapo wanaosema walikuwa ni malaika, kwamba malaika walioasi yale mapepo yaliwaona wanawake wa kibinadamu wazuri alafu yakawaoa, then ikazaliwa jamii inaitwa Wanefili, ambao Wanefili ni mchanganyiko nusu malaika nusu wanadamu, kitu ambacho hakiwezi kuwa kweli. Kwa sababu katika Mathayo sura ya 22 mstari wa 30 Yesu anaweka wazi kwamba malaika hawana jinsia, hawawezi kuoa wala hawawezi kuoana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani inaweza isiwe sawa. Lakini wapo pia ambao wanadhani kwamba hawa wana wa Mungu walikuwa ni uzao wa Seti. Kumbuka baada ya Abel kufa, Adamu akapata mtoto, yule mtoto akamuita Seti, na kutoka pale kwa Seti maandiko yanazungumza kwamba ndio watu wakaanza kuliitia jina la Mungu. Kwa ule uzao wa Seti ulikuwa ni uzao wa watu wa Mungu. Kwa wako baadhi ya watu wanadhani kwamba hawa wana wa Mungu wanaotajwa hapa ulikuwa ni ule uzao wa Seti. Sasa uzao wa Seti ukawa unawapenda watoto wa Kaini au uzao wa Kaini, alafu ulivyoona nao ndo akatokea Wanefili. Lakini pia mimi nayo sitaki kukubali sana. Kwa nini? Kwa sababu utakatifu sio jambo la kurithi. Sio, unaelewa hicho kitu, eh? Sio jambo la kurithi. The fact kwamba uzao wa Seti unatajwa kwamba alipozaliwa Seti ndio watu wakaanza kulitia jina la Mungu, haimaanishi kwamba watu wote katika uzao wa Seti walifungwa katika hiyo hali ya kumcha Mungu, na haimaanishi kwamba watu wote katika uzao wa Kain walifungwa katika uovu. No, mwanadamu anazo hiari, anayo hiari, anayo maamuzi. Kuna mtu mmoja nilimsikia akasema kwamba kuna kitu chenye nguvu kuliko destiny, nayo ni hiari. Unaweza kuwa na destiny kubwa, hatima kubwa, lakini kuna kitu kina nguvu kuliko hatima, hiari yako inaweza kupoteza hatima. Kwa hatuwezi tukazungumza kwamba walikuwa ni uzao wa Kain, kwa sababu pengine katika uzao wa Kain palikuwa pana watu ambao wameanza kumtafuta Mungu, au katika uzao wa Seti palikuwa pana watu ambao wameanza kupotea. Kwa hiyo nao pia haitoshi, haitoshi. Sasa nachokubaliana nacho mimi ni kile ambacho wengine wanasema kwamba hawa wana wa Mungu walikuwa ni watu ambao wanampenda Mungu, ni watu wa Mungu, either wa uzao wa Seti au wa uzao wa Kain. Watu wote ambao waliamua kumwelekea Mungu, ilifikia point ambayo wakaanza kuvutwa katika mahusiano na watu ambao sio watu wa Mungu, na walikuwa wanavutwa basing on muonekano wa nje peke yake. Sio mimi ninayezungumza, maandiko ndio yanayozungumza. Hebu angalia maandiko yanavyosema katika mstari wa sura ya 6. Angalia ile sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Anasemaje? Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Lile neno wana wa wanadamu wala lisikufanya ukachanganyikiwa sana. Mara nyingine Biblia inawaita watu wa mwilini, watu wasio na Mungu kwa jina la wanadamu. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Anasema hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Manake hilo linatosha kuelezea kwamba tabia zao, hali zao za kiroho hazikuwa nzuri. Hazikuwa nzuri hata kidogo. Ongezeko la maasi wakati wa Nuhu ilikuwa ni kwa sababu watu walikuwa careless katika kufanya machaguo, hasa machaguo ya nani naambatana nayo. Kwa careless, maasi yakazidi kuongezeka. Ikazaliwa jamii ya watu inaitwa Wanefili, watu ambao walikuwa ni magiant, watu makatili wenye vurugu za kila namna. Lakini pale maandiko yanasema kwamba ni watu wenye sifa. Lakini ukisoma vizuri kitabu cha Hesabu utaona wakati ambao Musa amewatuma watu wakachungulie nchi ya ahadi kule, watu walivyoona Wanefili waliogopa na kutetemeka. Kwa hiyo inaonekana hawa jamaa walikuwa na kahistoria fulani ambako sio kazuri sana. Ndio maana jamaa wakarudi wakasema ile nchi ina Wanefili kule, hatuwezi tukaenda kule. Mpaka Caleb alipokuja kuwatia moyo kwamba sasa mnaweza mkaenda. Sasa tufanye hivi, tufanye pengine hawa watu wa Mungu walikuwa ni malaika au walikuwa vyovyote ambavyo wale wasomi wanazungumza, vyovyote tunavyoweza kusema, lakini hatari inaonekana pale ni careless association. Hata kama walikuwa malaika, tendo la malaika kufanya association na wanadamu ilikuwa ni tatizo.
Tendo la wana wa Seti kufanya association na wana wa Kaini ilikuwa ni tatizo. Tendo la watu wa Mungu kufanya association hasa ya kindoa na watu wasio wa Mungu ilikuwa ni nini? Ni tatizo. Ndio kitu ambacho kilipelekea maasi na maovu kuongezeka. Mambo mawili nataka uyaandike na kuyachukua kuhusiana na habari ya association, yatakusaidia. Mambo mawili muhimu kuhusiana na habari ya association. Kwanza, kila kuambatana unakokufanya huwa kuna tabia ya kukutafsiri na kuweka msukumo katika vile ulivyo na kile unachokifanya. Maana yake chochote unachokifanya kwa asilimia kubwa sana ni matokeo ya watu unaoambatana nao. Matokeo ya watu unaoambatana nao. Alinifurahisha siku nyingine Apostle Shemeji aliiweka katika namna nzuri. Akasema kwamba siku zote association do not leave you neutral. Haikuachi ukiwa neutral. Kila kuambatana kunaongeza kitu ndani yako ama kunapunguza kitu ndani yako. Lazima kuna positive au kuna negative impact huwa zinatokea kwa sababu ya kufanyaje? Kuambatana. Moja kati ya maeneo ambayo unatakiwa kuwa makini sana wewe kama kijana uliookoka ni nani unaoambatana nao, kwa extent gani. Lazima kila mahusiano au maambatano unayoyafanya yawe yana mipaka. Hiyo mipaka isipokuwepo, tutakuja tutaomba hapa, tutapiga kelele, tutaweka mikono mpaka miguu juu yako. Kama ni matokeo ya maambatano unayoambatana nayo, hatutoboi, hatuendi mahali popote pale mpaka ukubali kuyaacha maambatano ulionayo. Maandiko yanasema kwamba hakuna urafiki wote kati ya giza na nuru. Mungu akusaidie ufanye maamuzi yaliyo mazuri. Jambo la pili kuhusiana na kuambatana. Jambo la pili, ili unaweza ukaliandika pia, ni la muhimu sana. Chochote ambacho adui alishindwa kukitimiza kwako kwa shambulio lolote la kiroho, atakitimiza kwako kupitia kuambatana kwako na watu wasio sahihi. Tunakumbuka habari ya Balaam na taifa la Israeli. Balak alimwagiza Balaam kwamba liloge taifa la Israeli. Balaam akaloga, akamwambiaje Balak? Akasema kwamba hakuna uchawi unafanya kazi juu ya taifa la Israeli. Si ndivyo? Alipomwambia hivyo nini kilitokea? Baadaye alipoongezewa dau akakaa chini akatafuta namna ya kuwafanya hawa jamaa wa compromise kwa njia ya mahusiano. Ukisoma sura ya 25 ya Hesabu inakuonyesha vizuri kwamba hawa jamaa wakaletewa wanawake wazuri, wakaka wazuri wa Kimoabu, watu ambao hawamjui Mungu, wakazini nao. Mungu akaanza kuwapiga mmoja baada ya mwingine kwa sababu walijiambatanisha na watu wasio sahihi. Katika kombora la kiroho haikufanya kazi. Balaam akasema hakuna uchawi unafanya kazi juu ya watu wameokoka, hakuna. Lakini iko namna ambayo adui anaweza kukumaliza akishindwa kutupa kombora la kiroho kwa sababu umefunikwa, atakuongoza kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Kiingia hapo ni mbaya kuliko ile kombora la kiroho. Na ndio kitu ambacho kilikuwa kinakuta kizazi cha Nuhu. Mahusiano yasiyo sahihi yaliharibu kila kitu kuhusu wao, kila kitu. Sasa Nuhu ni mfano mzuri sana kwetu sisi vijana na watu wote. Katikati ya jamii iliyokuwa imeharibika, katikati ya jamii ambayo watu walikuwa wanahusiana husiana tu ovyo ovyo pasipo kuweka viwango vya kiroho. Maandiko yanasema kwamba Nuhu alikuwa ni mtu wa haki, si ndivyo? Usome ile sura ya 6 mstari wa 8 na wa 9. Alikuwa mtu wa haki tena mkamilifu katika kizazi chake, alafu alikuwa akitembea pamoja na Mungu. Na kule kutembea na Mungu sio kutembea kwa maana ya tukio, ni maisha ya kila siku. Alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Katikati ya jamii ya watu walioharibika, inawezekana kabisa sisi kuishi maisha mazuri, maisha ya haki yasiyo na lawama, maisha mazuri ambayo yatakuwa akiakisi mahusiano yetu na Mungu. Inawezekana kabisa, ni kufanya maamuzi. Kwa Nuhu alikuwa mtu wa namna hiyo, na maandiko yanasema kwamba Mungu akampa neema.